We, hey you. Who's checking about here? Nyinyi mbona mmeniita alafu mmekaa kimya?
Pole mzee wangu. Asalamu alaikum.
Ha? Wa alaikum salam.
Vipi hali baba?
Mimi namshukuru Mungu, na wewe?
Niambie vipi nawe?
Mimi sawa sawa, alhamdulillah tunashukuru.
Tapata angalau chai nkandraa kidogo
Hayo mambo ya chai kwa sasa.
ya mvumbani nzuri ya kutatua tatua.
Lakini sasa ile mishumaa ilikwisha. Haiko siku hizi, majani tu basi.
Hakuna neno, kuna na zipande za ng'onda pale za pawizi takupa ende nazo, lakini bamkwe mimi kwa kushtaki mekuita bwana kwa hili shtaka. Nataka ule mwana umuite aketi hapa asikie yeye mwenyewe mashtaka.
Kunani?
Mimi tangu Somoe, tangu kushika mimba Somoe kifika mwezi wa 6, mimi nimekuwa kulala na yeye hataki. Tumewekeana mipaka na naile utanena tuiwane na ninke bangu ti ama mwanamke akiwa na mimba hashughulikii mumewe. Mzee
Yeye ndo anafanya namna hiyo, sio?
ukwambia hataki mzee, mwezi wa 3 huno mimi uketi kwa upande huno, Somoe akaketi upande ule mwingine.
Somoe! Somoe!
Naam baba.
Where are you? Come here.
Tena huifanya malaika ukia hapa, huifanya malaika.
Here I am. How do you do?
Hebu kaa hapa.
Shikamoo baba.
Marahaba.
Nitamwambia
Somoe. Lisemwalo liko na kama haliko njiani linakuja. Sawa? Wewe si mwanangu tu. Huyu ni nani? Mimi nilimchagua huyu.
Mume wangu.
Nani alimchagua?
Mimi.
Kwa nini wewe unakataa mambo ya huyu?
Sasa ninakataa nini?
hataki mzee, muulize mwezi mwangapi.
Ngoja, nataka nimpapanulia. Kwa nini wewe huyu ni mumeo? Wewe kulala na huyu huwezi kwa kuwa una mimba?
Haniridhishi, hanitimizii mahitaji yangu.
Wewe walala kitanda kipi?
Kulala pamoja mzee hanitimizii mahitaji yangu. Unaambia mimi una ujauzito, una ujauzito. Siyasikia mjamzito hanitimizii mume.
Ni siku ngapi zimepita kufanya hivyo?
Mwezi mbwa 3 hunu saiwe ndo wa 4.
Wala la mzungu wa nne tu.
Kwa mashariki mimi niko magharibi. Tena nakifanya kumpekea mkono mzee huwa mmepigwa na ipa.
Sasa mwanangu, wewe haya yanayosemwa hapa ni ya kweli?
Baba uoni ili tumbo baba. Mambo gani haya?
Mangapi haya?
Wewe hebu kwa hisani yako, mimi usinitafute maneno.
Sikia, sikia.
Unasikia? Mimi ni mtu mzima sasa. Mambo mengine mnayafanya, angalieni mnaniuliza nini.
Sikia. Wewe una
Hilo jambo kama hilo, wewe una mimba, wataka ukae hivyo hivyo, huyu asifanye chochote, siku ya kuzaa utapata matatizo wewe.
Wewe uko na mtu mwingine wa kumwambia mpaka umwambie babangu, si waona wanikosea heshima.
balikuwa ataka mwambe nani? Balikuwa ataka mwambe nani?
Sasa ulikuwa unataka kumtafuta mama ama mkungu ama mtu yoyote kwa mpaka umwambie babangu.
Bamkwe.
Hebu kimya nama.
Asofundwa na mwanae, asofundwa na mamae, fundwa na ulimwengu, mfunde.
Sasa kwani mamangu ana tusi lingine hilo baba?
Hebu wewe tuelewane hapa, unasikia?
Huu ni mzazi wako.
Mimi sipendi kile mnachokifanya. Unasikia? Wewe huyu ni mumeo. Mahali sawa yote ukipigwa mkono ukigeuka.
Mwambie dini haineni yao pia, dini sheria ben kunisikiza mimi mume.
Sasa yeye anionee huruma baba na ili dude lote ili kurunguti.
Wewe wakati wa tumbo ni sawa, lakini mambo hayo yafanyeni muyatimize. Wewe siku ya kuzaa utapata tabu wewe. Wataka presheni wewe. Wataka presheni.
Sikia mzee hayo maneno, sikia mzee.
Msikize huyu kile anachokuambia, unasikia? Habari ya kukaa huwa na mzungu wanne, wewe unalala unaangalia huku huyu huku, mimi hapana nataka hiyo kitu. Hata mama yako hakuwa namna hii.
Na mimi huko kunchiti siwezi.
Basi mimi nimeyamaliza haya. Hayo mambo yasiendelee.
Tia fatiha mzee, tia fatiha.
Umesikia? Haya mambo yasiendelee. Huyu ni mumeo tu. Na kama hakai na wewe ama kufanya na wewe chochote, uampa akili aende nje huyu.
Lakini baba huyu mume ana huruma, ana huruma, ana huruma, mimi sitaki.
Wewe ndio ulimtaka, ni mimi ndio nilimtaka huyu.
Hata kama mimi
Sina huruma.
Mara ngapi mimi nimekuambia kuhusu huyu?
Somoe sina huruma. Na uvumilivu wote Somoe mimi sina huruma. E Bwana Mungu, e Bwana Mungu sailishia nami ya Rabbi. Sailishia nami. Nsahali dini na iua. Nsahali dini na iua. Ingekuwa mwanamume mwingine ingekuwa shakwenda.
Sasa hayo sio wewe, madamu tumezungumza khalas, sawa.
Hakuna neno, hakuna neno babe.
Shakwisha huyu nani mwanze leo, sawa? Mwanze leo leo.
Hakuna neno.
Basi sawa, potelea mbali.
Unifurahisha mzee.
Hiyo ndio sawa.
Unifurahisha. Takupa chai.
Sawa mama.
Chai utapata mzee.
Haya haya.
Twende. Hakuna mambo kwanza yeo sasa.
Ewa!
kwanza yeo.
Tutaanda sasa yao, hakuna kwanza yeo.
Wewe nana?
Twende na nataka nipeke msikitini hapa kidogo.
Tutaanda sasa yao.
Ne.
Mpira unawache usiku.
Hapa kwangu mtakaa, hapa kwangu mtakaa, lakini kwa masharti.
Tukusikize nini wewe unifuata mimi? Mimi sina. Haya, bismillah.
Chochote nitakachokisema mtakifata.
Hatukiwa kufanya kazi huku mke wangu hapa nitafanya mimi,
Out. Basi kama mwezi mtatoka.
Mimi tamfanyia mke wangu.
Wewe, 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 hebu kaa ukifikiria.
Nishasema.
Tafanya iye somoeka, atafanya iye kazi.
Uko kwa watu hapa.
Heri twende zetu basi.
Uko kwa watu hapa. Wewe wapi sasa?
Tafanya iye kazi mke wangu.
Wewe ondoka, mwache huyo akaya.
Heri hayo la. Bismillahirrahmanirrahim.
Ah, Daddy.
Ah, hey. Haya, hali yako?
Welcome.
Huna neno?
Una ugeni kumbe.
Eh?
Sasa kwa sisi hatuwezi kusalimiwa.
Asalamu alaykum.
Karibuni.
Asalamu alaykum.
Haya.
Welcome Daddy, please have a
Shikamoo.
Haya.
seat.
Hey. Baye, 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 baye.
Asalamu alaykum shemeji.
Ewa.
Sinaona watu wangekuwa
Ah, we uko huko. Tuyamalizia maneno tujue kama wakwenda ama wakubaki. Kaa.
Vakwenda. Somoe vakwenda va.
Kama mume wangu tuacheni kaa tupate kuendelea.
Twendo wapi mzee? Wewe umetuambia tuye huku.
Haya, mwanangu.
Takwenda wapi sisi?
Sijui. Tumsikize baba tulie.
Ah, nyamazeni nitakumsikiza babangu. Excuse me.
Haya, mwanangu.
Siko kizungu.
Huno mguni wako. Hawa wamenifuata nyumbani. Wasema nyumba yao imebomoka, imeharibiwa na mvua, hawana mahali pa kwenda wala pa kulala.
Somo mwangalie.
Hivi unavyowaona wako hivi hivi. Sasa nikafikiria kama mtu mzima, maana wazungu wasema think twice.
Muona mato yake ule.
Akili ikanijia kwako, nikasema ngoja nije na huku uje uangalie angalau kama unaweza kuwaacha hapa kwa muda tu, kisha wataenda kwenye nyumba yao wakimaliza kuijenga.
Tafadhali, tafadhali jamani.
Wa shida wa shida tu.
Somoe hayakupati?
Sasa hawa watabaki hapa kitambo nyumba yao ikimalizika, kisha watarudi huku.
What? Okay, Dad. About that, let me go call my husband. Yeye ndo atajua atafix haya mambo madogo madogo.
Somoe. Sikuona na ile na jeuri zile puole.
Kiasi.
Unani?
Amesema nini?
Asemeni mwanao mwenyewe uleti, mwanao mwenyewe ulonza mwenyewe, kisha huyu lugha tumia yeye.
Pole pole sija akasikia tukarudishwa nyumbani.
Yona unena kizungu, sisi umetuambia twende zetu. Ha? Umetuambia twendeni zetu ni?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Waalaikum salam.
Ah, bakwe.
Hali yako?
Wa nyumba.
Karibu bwana.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Ewa.
Karibuni jamani, karibuni.
Shukrani bwana.
Naam.
Hali za hapa?
Mbona ugeni wa ghafla baba?
Wewe usifanye wasiwasi, ukiniona huku basi pengine kutakuwa kuna jambo.
Naam.
Ila
Aha.
Mkono kwa marakini.
hawa nimekuja nao.
Hao umekuja nao.
Nyumba yao imeharibiwa na mvua.
Angalia yule nduye ndapua na nende.
Subhan.
Hiyo mvua iliyonyesha haswa imeharibu nyumba yao, hawana mahali pa kulala.
Hii mvua ya siku mbili hii.
Sasa wakanifuata nyumbani, wakaja wakanielezea kuhusu haya mambo.
Ni
Poleni jamani, poleni.
Nikafikiria, nikaona hapana, let me come here.
Ngoji.
Nikaja mpaka hapa nikueleze kuwa hawa watabaki hapa kwa kiasi cha muda wakimaliza nyumba yao.
This is nonsense.
Nonsense. Sisi mwambie mwenyewe, mwambie nonsense gani mnanasi? Nonsense kwani?
Okay.
Mbona tutukana wewe kama tutukana mwenyewe ti?
Sema nanasi basi tulia, naye mbona uko hivyo?
Wewe yu maana nonsense wewe?
Mananasi tulia.
Anatua.
Baba, mimi mbele yako sina kauli. Yaani neno lako ni amri kwangu.
Naam.
Kwa hiyo kama wewe umeridhia hawa wakae hapa, mimi nawakaribisha. Basi sijui wao wenyewe watajieleza ni kwa muda gani, lakini hapa ni nyumbani nawakaribisha.
Tusende mbali. Mtakaa hapa siku ngapi?
Siku mbili.
Sitaki nilawama mimi.
Miezi miwili.
Hakuna miezi miwili somo taketi hiyo na kuoneshwa mazituko na zile yao hatuyaketi kamwe mazituko zile na kundiwa mapua.
Miezi 6.
Angalia, tupe angalau wiki tu. Wala tukwa huyu mke wangu
Sawa, karibuni jamani, karibuni.
Miezi 6, nyumba nzuri.
ni mjamzito. Mimi takwenda kufanya kazi, tulia somo.
Mtoto anasema nataka tubaki.
Hawa ni wenzetu, lazima tuwasaidie. So baba, mimi nawakaribisha jamani.
Asante.
Haya.
Nilikuwa na shughuli huko, acha niendelee. Huyu ndo mwenyeji wenu, atawakaribisha
Ala.
Asante, ni shemeji,
awaonyeshe kila kitu.
Mama.
asante.
Kindly just welcome our
Okay.
Mwanyumba.
Mimi nitaka katilesi, sawa?
Mwanyumba.
Na mkate wa mayai.
Mwanyumba.
Haya.
Naam.
Mimi nataka chips kuku.
We.
Hela tu mwanyumba.
Nisikizeni mimi we.
Taka hiyo nonsense mimi.
Wa nyumba ni nani?
Mimi nitaka hiyo nonsense mwanyumba.
Sikiza. Nisikizeni. Hapa kwangu mtakaa.
Tukusikize nini wewe unifuata mimi?
Hapa kwangu mtakaa lakini kwa masharti.
Mimi sina.
Haya, bismillah.
Chochote nitakachokisema mtakifata.
Hatukiwa kufanya kazi huku mke wangu afanye, tafanya mimi, tafanya mimi.
Out. Basi kama mwezi mtatoka.
Mimi tamfanyia mke wangu.
Wewe, wewe, wewe.
Nishasema.
Hebu kaa ukifikiria.
Mbona lakini uko
Tafanya iye
Uko kwa
hivi?
somoeka, atafanya iye kazi.
watu hapa.
Heri twende zetu basi.
Uko kwa watu hapa. Wewe wapi sasa?
Tafanya iye kazi mke wangu.
Wewe ondoka, mwache huyo akae.
Heri hayo. La, mke wangu abaki hapa. Mwate mke wangu hapa, sitokuwata. Mke wangu nitafanya mimi kazi, waambie tafanya.
Basi tulia. Wewe wajua ubaya wako wewe una kiriri kingi wewe.
Basi.
Twenda kulala wapi? Ama kwa baba tutakwenda kakae.
Hebu muulize.
Sasa nzee si akataa, lakini mke wangu somo kazi hawezi kufanya sasa hii somo.
Sitofanya, ni ai kuringaringa.
Haya basi, sawa, mmekubali.
Sasa wewe ungekuwa wafanya kazi za maana ingekuwa yote hayatupati.
Shukran. Shukran mzee. Robi. Mungu akuweke Robi. Mungu akuweke mzee wangu. Mungu akupe na subira Robi.
Wewe pia upewe subira ya mdomo.
Siketi sana nde uleta tutesa tatutua tutunywesha hapa.
Wewe ushaitwa, ushaambiwa tulia, kaa kwa makini,
Haya, sawa.
Naenda kuangalia chumba.
nyumba ya mtu ni ya mtu.
Ila ndo huku mwando kwa na ustaarabu.
Nikaeni hapa. Sasa sisi tunaenda kuangalia vyumba, wewe una nini ushaanza mambo yako ya wivu?
Kwa na ustaarabu.
Wewe nenda na mkeo mkaangalie chumba.
Hata na yeye na wewe.
Aende na nani?
Tukonda na hata wewe babu tonendre.
Baba rudi naye nyumbani.
Tonendre, tonendre. Ha?
Taratibu basi.
Ah! Huyu mie yule nikoroga sana huyu. Mtoto wangu yuko naye. Kwa kulala hawana. Nimeamua nimewaleta huku. Huku nako wameanza maneno. Sasa wakifukuzwa watakwenda wapi hao?